Bwana, ukisikia Global Way hii hapa inashikiliwa na msanii Vanny Boy all the way kutokea hapa 255 Tanzania, ambaye kila siku amekuwa ni msanii wa kujiwekea records mbalimbali. Rayvanny kwa hakika ameingia kwenye headlines zaidi ya miezi 6 sasa tangia ngoma yake ya Mama Tetema ambayo ameweza kumshirikisha msanii Diamond Platnumz. Baadaye wimbo huo ulianza kufanyiwa remixes mbalimbali na remix hizo ndizo ambazo zimeendelea kumpatia mashavu makubwa sana Vanny Boy. Remix ya kwake na Maluma Tetema, lakini pia remix ya kwake na Nora Fatehi na mambo mengine kama hayo yamezidi kumuongezea ukubwa zaidi huko international. Sasa jambo kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakifurahishwa nalo ni namna ambavyo Rayvanny amekuwa akishare update mbalimbali zinavyozidi kuendelea kuhusiana na progress ya kwake kwenye muziki wa kimataifa zaidi. Wapo watu ambao wanadhani Rayvanny amepotea kimuziki wa kinyumbani, lakini kumbe Vanny Boy amekuwa akifanya muziki wake kwa target. Sasa hivi yuko kwa ajili ya kutafuta pesa, si umaarufu tena. So Vanny Boy anashikilia kwenye rekodi kubwa sana ya kuweza kufanya muziki wa Bongo Flava kufika kimataifa, yani international zaidi. Mimi niseme tu kwamba mambo ni moto, mambo ni fire. Kikubwa zaidi ni watu wengi wameweza kushangazwa na kusema kwamba kuna collaboration kubwa sana ya kwake Rayvanny pamoja na msanii mmoja wao mkubwa kutoka Marekani, lakini pia usisahau kuwa hata hao pia wamekuwa wakielewa na kuona jitihada kubwa pamoja na nguvu ambazo wasanii wetu wamekuwa wakizitumia kupenetrate kufika katika mataifa yaliyokuwa ya mbali zaidi. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivimisi tu, na Diamond Platnumz pia tumeweza kuona akisimama kama brother ambaye pia ana nafasi yake kubwa katika kusukuma gurudumu la muziki kuweza kufika kimataifa zaidi. Yote hayo ni katika namna moja ama namna nyingine. Alafu Diamond Platnumz mwenyewe pia amekuwa akikiri kwamba ana invest zaidi kulitazamia soko la nje, soko la kimataifa ambalo ndio soko linalopambaniwa kwa kubwa sana sasa hivi hapa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Mimi nikwambie tu kwamba Rayvanny si wa mchezo mchezo, ni Chris Brown Breezy pia amenyoosha mikono kwake Vanny Boy Rayvanny.